Na kama kuchukua kikombe anakichukua, lakini amegawana pointi.
Unakubali Yanga anachukua kikombe?
Mwacha achukue, tunakubali ndio. Mwacha achukue kikombe, lakini hainogi kama hujamfunga mtani wako babu.
Hainogi kama hujafunga mtani.
Hainogi hiyo ngoma, hainogi.
Haya.
Leo tunataka tuchukue kikombe chetu nani kina
Pata alama mbili ama mmepoteza alama tatu?
tumepata?
Pata alama moja ama mmepoteza alama mbili?
Tumepoteza alama mbili na wenyewe wamepoteza alama mbili, kama mchezo ulivyoisha siku ile nao walipoteza hivyo alama mbili. Lakini kama kawaida unavyojua, mtani ukimfunga ndio mpira unanoga, hapa singekalika. Yani kwa uwezo jinsi walivyo wenyewe, walivyoonyesha uwezo wao na wa kwetu uwezo wao ni mdogo, tunaonekana kwamba ni timu. Tukiangalia upande mwingine wa kweli, upande wa huku sisi tumenyima penalty ambayo ni iko wazi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni michongo. Wanachukua kikombe chao hichi lakini ni cha michongo.
Anaonekana kabisa anawaambia wachezaji wa Yanga
Tuwe tunaongea kweli.
Sikia.
eti hamna kitu.
Sasa
Uwezo ambao sisi tumekuja uwanjani kuja kuonyesha kama Simba ni timu kubwa.
Kafika pale kampa Manula mkono, kaenda kwa wachezaji wa Yanga anafanyia hivyo.
Umeona sisi kwa sasa hivi sisi size yetu ni Holland huko, TP Mazembe, Al Hilal ndio uwezo wetu sisi.
Eti refa hajatoa maamuzi.
Holland imeshindwa kumfunga Yanga.
Burudani ambayo walipata juzi bondeni pale. Akaa angalia watu wanajua mpira. Mwangalie kocha wa Al Hilal alivyoongea kuhusu Simba. Kama wewe unafuatilia kweli mwandishi. Alikuwa hivi, alisema Simba umeshauri mkubwa sana.
Alisemaje kwa faida ya mtazamaji?
Simba ni timu nzuri, Simba ni kubwa. Hata ile ukutao juzi umecheza vizuri sana bondeni. Ndio maana tumesemaje? Tumekuja hapa kuja yani kuonyesha kama Simba ni timu gani Yanga. Na wenyewe leo wameliona. Na mchezaji wao ambao wao wanamtegemea, wanasema ndio anafunga yule ni magoli yake ya michongo na Mayele. Mimi nakwambia mjomba, mechi ya Namungo na Yanga nilikuja uwanjani hapa.
Mayele
Fullback wa Namungo anamsindikiza Mayele akafunge goli. Mambo ya Tigo Pesa mjomba. Na maana sasa hivi huko kimataifa ana uwezo gani?
Lakini Mayele tunasema ana uwezo.
Ana uwezo kwa huko. Ana uwezo kwa mjomba, ana uwezo
Mbona aliwafunga FA hapa Mayele?
ndio michongo hiyo tunazungumzia.
kwa Kagera, ana uwezo kwa timu hizo za huko.
Zile
Sio sio kwa Simba. Ndio maana anasemaje? Sawa, ubingwa waache wabebe.
wacha wabebe
Lakini unasemaje huko mbeleni huko kimataifa, huko michongo hakuna mjomba.
Ndio utamuona uwezo wake. Sawa, tuzungumze hapa.
Huko michongo hakuna. Huko.
Leo hii mechi nyingine Yanga amecheza hajafungwa.
Yes.
Unamwona Yanga akimaliza ligi pasipo kufungwa?
Huyu si mpira. Hii si mechi bado. Hii ni mpira.
Mechi ngumu walisema ni hii hapa.
Sikiza.
na ngumu kweli, kwani kachukua nini?
Ni kweli mechi ngumu, lakini ngoja nikwambie hivi. Mtu yoyote anaweza akamfunga Yanga. Mshaka mjomba, mtu yoyote anaweza kumfunga Yanga, hata timu ya chini anaweza kufunga. Huu ni mpira. Leo sio chupuchupu leo. Chupuchupu nakwambia refa tu katunyima nilio mjomba.
Kanu nyuma penalti pelekwa kabisa.
Umeona ile katunyima leo. Mbele yako umeiona mjomba ile. Lakini sisi tumeonyesha kama Simba ina uwezo, Simba ni timu kubwa, ni Simba ambayo haishikiki. Wajipange, uko mbeleni ni kugumu.
Unanitosha.